Kama sio Mungu wa kunitetea, ewe Mungu unitetee.
Nzota,
Oh, Nzota, mm, ah.
Nzota, Nzota, Nzota.
Huruma yangu imenipoza roho, nataka itoa, bora nilinde wende takuwa poa. Mjomba wangu kafara nataka nitoa, binadamu hawana maana.
Nzota,
Nzota, oh, Nzota, mm, ah, Nzota,
Nzota, Nzota, Nzota, Nzota, Nzota,
Nzota, ah,
Nzota, Nzota.
oh, Nzota.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Hata hivyo mimi mwenyewe nimegonga humo ndani, sema hakuna watu, maana hakuna mtu ambaye ameniitikia. Kamanda, afu samahani, nilikuwa na maongezi na wewe. Kamanda, nilikuwa na maongezi na wewe.
Umetaja hapo?
Ndio umesemea kamanda, samahani. Nilikuwa na shida na wewe.
Oh. Mimi nina hadhi ya kujidai na kuitwa kamanda. Ndio kwanza mara ya kwanza leo. Ondokeni vijana.
Kamanda, yaliyopita yamepita.
Oa mshamba. Oa. Nyinyi ndio mnajifanya alizishirikisha afu wezi au sio bwana? Eh? Wewe mlinzi au mwizi? Nyinyi mnajiuta na jeshi au sio? Mnapangia watu muda wa kurudi. Kwamba saizi warudi, saizi wasirudi. Eh? Au unachukulia hii kofia nini masikio au unachukulia kama sungura eti? Oa. Oa mwanangu nisikilize nikwambie. Kuna watu wa kuibia lakini sio sister yangu na hata huyo mwenzio pia anajua. Na ndio maana akajua sasa mimi nitatimba hapa na ndio maana akaondoka. Nisikize mchumba, mimi sina maelekezo mengi. Nipe kwanza tambo la sister yangu kisha niendelee kusomea kesi.
Unazungumzia simu gani?
Wewe nipe tambo wewe. Nazungumzia nini vipi? Wewe unajua kwamba jana mmemchukulia nani simu? Au mmechukulia ngapi usiku simu? Hii nini hizo? Chumba wewe. Oa. Oa. Kuna watu wa kuwachezea mzee. Alafu sister yangu mimi hapangii muda wa kurudi. Yaani muda wote ule ambao yeye anarudi anaamua yeye. So yeye ndio mumpangie. Alafu sasa hata huyo bora mwenzio akija, mwambie nyuki aliingia hapa. Aliingia na akachukua simu na akasema atakako kukutana na wewe anakusomea kesi. Hii haishi mpaka iishe. Chumba.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka moyoni wanakutukana, wanapenda kukuona kutwa unalalama.
Hao ndo wanadamu bana, sura imebeba wema, moyo umebeba rana. Hao ndo nguru mbili wanadamu, kwenye bahari ya damu chombo kimeenda mlama. E Mola niokoe mvuvi na karibia kuzama, kuzama. Hawana jema wenye mioyo ya ukatili, sita wanaweza kuifanya mbili, ili muradi tuwe ukatili. Yako furaha kuivuruga, ukikosa furaha kwa buruda. Mungu Baba nine nguzo.
Habari yako?
Salama tu, mzima?
Mimi mzima. Za hapa?
Safi tu, za utokako.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Sasa udugu wangu, nimepitia ile dendangu.
Ndugu yangu, yani sasa hivi sijatoka, afu pia hapo nina matatizo.
Dadori.
Oh, niambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzima?
Niambie.
Umeadimika?
Nipo.
Vipi kuhusu Angel? Anaendeleaje?
Yupo.
Na kuhusu mdogo wake amepatikana?
Apatikane wapi? Hajapatikana mpaka leo hii. Yupo dada yake analialia tu mpaka leo.
Usiniambie. Hivi Dadori wewe unavyohisi atakuwa wapi?
Ha? Atakuwa wapi labda? Kwa wanaume. Ha? Hey. Mimi ndo nakaa nao na wajua.
Mdongo Meli si unamjua?
Namjua, kafanya nini?
Kapotea mdogo wangu haonekani.
Kapotea? Hapana, kataa. Yule Meli ni mtu mzima. Apotea aende wapi? Ni mtu mzima ujue yule. Hajapotea. Atakuwa tu yuko kwa marafiki zake au kwa mabwana zake. Na amekaa tu kimya hata bila kukupa taarifa.
Lakini hata kama angekuwa kwa bwana zake, ni lazima tu angetoa taarifa, kwa sababu simu hapatikani. Naweza nikasema kweli yupo kwa mwanaume, kumbe na asiwepo kwa mwanaume. Akawa amepatwa na tatizo lolote huko. Maana mpaka sungusungu nimejua kuwashirikisha. Mimi mwenyewe nimezunguka, sijampata mdogo wangu. Nyumbani wanapiga simu kunilaumu. Kila ninapokaa simu zinaingia.
Sawa, lakini jua hivyo. Yupo na atakuja. Kuwa na imani, amini. Wewe si unasali Danji? Si unasali? Basi tunafundishwa kuamini. Amini. Yupo mahali salama na atakuja tu wakati ukifikia atakuja mwenyewe.
Asante kwa ushauri wako.
Haya ndugu wangu, na ile deni ambayo nakudai nakusamehe. Kutokana na matatizo ulionayo nimesamehe tu shoga yangu.
Nashukuru sana kwa kunisamehe deni. Mungu akubariki.
Yaani yule Meli simu yake moja tu ikiita kwa wanaume, ya pili ikiita kwa wanaume, yaani wanaume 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 wanaume, yaani wanaume wanaume na yeye.
Acha basi. Dadangu wewe nakujua mgabaji, una uhakika?
Ha, nakwambiaje, mimi ndo nakaa nao, mimi ndo wapangaji wangu nawajua. Afadhali Angel. Angel Meli mama anajifanya mlokole, ana ulokole wa aina yoyote. Moto balaa.
Haya, lakini tuendelee kumuombea maana Mungu hata ili pia anajibu na atamtoa kuliko na atamrudisha nyumbani.
Sawa, tuendelee kumuombea. Mungu naye ampe dada yake amani, maana Angel ana hata amani ninapokuambia.
Basi sawa dadangu, ngoja mimi niende.
Haya, na mimi naenda huku.
Haya, kwa heri.
Haya.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka moyoni wanakutukana, wanapenda kukuona kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba wema, moyo umebeba rana. Hao ndo nguru mbili wanadamu, kwenye bahari ya damu chombo kimeenda mlama. E Mola niokoe mvuvi na karibia kuzama, kuzama. Hawana jema wenye mioyo ya ukatili, sita wanaweza kuifanya mbili, ili muradi tuwe ukatili.
Sukari, nimekuona wewe. Wewe njoo hapa. Mnanikimbia eh?
Sio mimi. Ni Kisukari.
Yule mwenzio anakimbia nini?
Mimi sijui. Ila niye tu sijui.
Nakuuliza swali. Unaingiaga kwenye lindo au uingii kwenye lindo?
Mimi sipo. Sijawahi kulinda.
Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho. Unaingia kwenye lindo au uingii kwenye lindo wewe? Naomba uongee ukweli wako hapa. Umenielewa?
Nipo, lakini huwa nalinda siku moja moja.
Kwa ruksa ya nani?
Kisukari mimi ndo aliniambia nini tunaenda wote.
Kumbuka wewe hujaajiriwa bado.
Niambie.
Poa, mambo?
Safi, za kwako?
Nzuri. Vipi mdogo wako shamuona?
Ndio nimuone wapi? Bado sijafanikiwa kumuona.
Ila kuna taarifa nimezipata, wanasema kuna mtu alipata ajali mpaka sasa yuko hospitalini.
Hapana. Hiyo ajali ni kweli, mimi mwenyewe nilienda. Ila sio mdogo wangu.
Una uhakika sio yeye?
Hapana, maana nilienda nikaangalia, sio mdogo wangu.
Maana nilishtuka nikajua atakuwa yeye Meli. Yaani nilishtuka sana.
Hapana, sio yeye.
Fadhali, Mungu mkubwa. Lakini usijali. Kama sio yeye atapatikana tu, na atapatikana akiwa mzima.
Mimi naamini nitampata tu mdogo wangu.
Sawa. Mungu ni mwema, mimi nikuache.
Haya, pia nashukuru.
Sasa nisikilize we kijana. Nimepokea taarifa mimi hapa kwamba usiku mmemuibia dada yake Nyuki simu.
Mimi Kisukari ndo aliniambia kwamba watu wakichelewa wakikutanaga nao wao wanawanyang'anyaga vitu, wanawapiga. Na mimi tu alivyoniambia mimi nikamnyang'anya yule mdada simu, lakini hivyo tu mimi.
Sasa basi Nyuki anawatafuta. Naomba simu yake mrudishe mara moja.
Lakini sisi tayari tumeshampatia simu yake. Alikuja pale nyumbani akawa amejaa simu ya mdogo wake, tukampatia. Tushampatia.
Mwambie na huyo mwenzio Kisukari anitafute kabla sijamtafuta mimi. Nikimtafuta mimi atajuta.
Oh, hey, ah, mm, oh, oh,
Shikamoo.
Marahaba. Kwema.
Kwema.
Mbona tangu siku zile hamjanirudishia jibu la aina yoyote?
Hapana, hata hivyo mimi mwenyewe na matatizo.
Sawa. Tatizo lako limeanza la kwangu ndo linakuja la kwako. Hofu yangu mimi, yule ni kijana. Huenda nyinyi wasichana labda kuna mtu unamjua akamfungia, au huenda kuna namna yupo sehemu labda unajua, na ndio maana niliwapa hiyo kazi. Lakini ninachokiona dharau zenu ndio zinanifanya mimi na uzee huu nahangaika na tanga tanga katika kijiji. Sasa msitake kunijua katika upande wangu wa pili.
Hapana babu, kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe namtafuta mdogo wangu.
Naelewa. Sasa kama labda imekuwa shida kupatikana kwake, katika kuangalia angalia kwake katika begi lake la nguo nimekutana na hii picha yake. Shika. Nakupa kazi uifuatilie. Kila utakayemuona Mwambie huyo kijana anatafutwa. Sawa?
Sawa.
Mama, usifanye tena dharau kama ulizozifanya mwanzo. Mtaujua upande wangu wa pili. Kijiji kizima mtaniogopa. Wasalimie.
Wapi pana furaha nikaishi huko, maana nimechoka hizi karaha. Akili yangu inashindwa kuwaza nini nifanye, maana nimeshikwa nimekamatika.
Doris.
Oh, niambie.
Safi, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh.
Niambie.
Vipi kusanya sababu ya kuripoti kule ofisini juu ya kupotea kwa Mary?
Mary mpaka leo bado hajapatikana. Tumejaribu kufanya mbinu zote, Mary hajapatikana.
Hajapatikana?
Eh?
Kiukweli nasikitisha sana. Sasa sisi kama walinzi shirikishi ambao kijiji kimetuamini kwa ajili ya usalama wa hapa, inapotokea swala kama hili hapo, hata sisi tunaumia. Kiukweli kama mimi naumia kabisa. Yaani mimi nahitaji kwamba kijiji chote kiwe salama salimini yani. Yaani mambo yaende vizuri kabisa kwa sababu wananchi wametoka kutuamini sisi.
Ni kweli, ni kweli.
Na vipi kuhusu dada yake Angel? Mpaka sana mpango gani?
Angel. Yaani Angel amekosa amani ya moyo ninapokuambia. Yeye ni kulia, kulia na yeye. Hata chakula chenyewe kula hali, kupika hapiki. Ninapokuambia mpaka mimi nipike ndio nikampelekee Angel kula. Na kula kwenyewe kwa kumlazimisha.
Yaani kipindi kigumu kwake, badala aongeze maombi kwa Mwenyezi Mungu amsaidie ndugu yake kwa alipo. Awe salama. Yeye analia na kupunguza maombi. Sasa anafanya nini sasa?
Radi, kuna maombi tena hapa? Hana maombi hata kanisani haendi. Yaani kulala kulala na yeye.
Basi sawa. Mimi cha kukwambia ni kwamba mfikishie salamu hizi huyo Angel. Sisi kama walinzi shirikishi tutahakikisha hili swala tunalifuatilia na kama mzima tutampata na atakuwa salama salimini. Aendelee kutuamini. Maana swala tunashughulikia, maana liko nafikiri liko ndani ya uwezo wetu.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, haina shida bwana.
Haya, Kwaheri.
baadaye. Haya.
Haya, bye.
Nawaza, nawaza mengi, nawaza au ndo vile wewe unipendi, nawaza, nawaza, nawaza mengi, nawaza kweli duniani kuna mambo mengi, nawaza, nawaza, nawaza mengi, nawaza au ndo vile watu unipendi, nawaza, nawaza, nawaza mengi, nawaza.
Nzota, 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 Nzota.
Sasa hizi kaka?
Safi, vipi hali?
Safi mzima?
Kwema kabisa.
Samani?
Ndio.
Su huko ushakutana na huyu kaka?
Huyu. Amna, sijawahi kuona na sura kama hiyo.
Hata huko mitaani mitaani?
Amna, kwa wenyeji wangu wote wa maeneo haya sijawahi kukutana na mtu wa design kama hii au huyu.
Haya sawa.
Haya.
Haya.
Wape nuru wanaoniombea, wanaonipambania, wanaonitafuta huku na huko. Wape nguvu, matumaini ya kuyashinda haya. Oh, Nzota, Nzota. Hey, ah, oh, oh, oh.
Hivi kosa langu nini mie mpaka mnataka mimi niumie? Au na nyota ya kunguru kwa jiwe mnifukuzie? Nimekwepa moto mmetega shimo ntumbukie. Naziona mbingu na nyota, mwana kupandwa natafutwa na shoka. Basi nipumzisheni, nimechoka kutanga na dunia, nimechoka nateseka na moyo, minaogopa eti damu yangu ndo kafara